Hii ni KB TV Online. Backlash.
Naam, naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na director ambaye tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho yeye kama director anakifanya. Pia kilichotupa raha zaidi sana kumtafuta ni kile alichokifanya kwenye Ebore kwa yeye kama director. Tutakwenda kupiga naye story, kuna changamoto gani alikutana nazo yeye kama director mle ndani na kipi kingine ambacho sisi hatufahamu ambacho kilifanyika labda wakati walikuwa location na mengine. Ngoja tuanze na salamu alafu mengine yatafuata. Braza, mambo vipi?
Safi.
Oh, unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Yeah, kwa majina naitwa Mikaele, ila kwa jina maarufu ambalo linajulikana kwa naitwa ELI MIKA.
Ndio. Ndio.
Watu wananifahamu kwa jina la ELI MIKA, wengine wanaita ELI MIKA the DJ.
Ndio.
Yeah.
ELI MIKA the DJ. Hivi wewe ulijifahamuje sasa wewe kwamba unaweza uka direct kitu?
Nadhani hapo sijapitia kwenye mafunzo yoyote, bali ni ule uzoefu tu wa kuona washikaji na huzuria sana kwenye kundi tofauti tofauti, naona jinsi wanavyo direct, basi na mimi nikawa na au kwa utaalamu nikawa naona, basi na mimi nakuja kujaribu, ya ndio hivyo.
Ndio. Hivi una miaka mingapi tangia uanze kuwa director?
Kwa sasa nadhani na miaka minne.
Ndio.
Minne.
Ndio. Vizuri sana. Hapo zamani tulikuzoea kama DJ mpaka mwisho wa siku tukakuona unakuwa director. Kulitokea nini sasa wewe kuachana na DJ kwenda kwenye udirector?
Unajua kawaida unajua ya binadamu gisi mtu anapozaliwa anakuwa ni mdogo sawa, lakini mwisho wa siku anaendelea kukua, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiukweli nilikuwa DJ kwenye mastudio ya, ila nilionaka sio vizuri ama sio vema tu, nikabakilia kwenye ile level, basi nikawa na ile shauku ya kuendelea mbele ya, ndio maana nikawa na nia na mazumuni ya kuendelea kujifunza masuala ya production ya mpaka kwa sasa jinsi nilivyo hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Nilionaka siwezi nikabakilia kwenye hiyo fani moja, acha nijiongeze kwa mengine ya.
Ndio. Basi una lipi la kuwashauri wale watu ambao wako nyumbani tu, tuseme kwa Kiswahili kingine wanasema wanabweteka, yani yupo tu hana kazi yoyote ambayo anaifanya?
Yaani sisi kama wanaume kwanza, Biblia yenyewe inaongea kwamba mwanaume atakula kwa jasho ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikashauri ndugu zangu ama wanaume wenzangu ambao hawana makazi ama wale ambao wanaodharau kazi ya sio vizuri, sio vizuri kwa maana umri unakwenda na vile vile inatakiwa tuwe na mafamilia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana kujishughulisha kwenye fani fulani fulani ili angalau kipato, kwa maana inatupunguzia hata sisi kuzurura ovyo, labda kuwa wezi, unaona. Kwa hiyo tunakuwa busy na kazi zetu, ya inakuwa inasaidia moja mbili tatu yeah.
Ndio. Vizuri sana. Na wewe sasa kipindi ambapo ulijifahamu kwamba unaweza kudirect, movie yako ya kwanza ile kudirect ilikuwa ni movie gani?
Movie yangu ya kwanza kudirect ilikuwa Siri Yangu, ya Siri Yangu.
Ndio. Ndio. Ulikutana na changamoto gani au comment za mashabiki zilikuweje?
Ya kiukweli filamu ile yani nadhani ndio ilikuwa yangu ya kwanza kabisa kuwa shooter, cameraman, editor na director.
Ndio. Ndio.
Yaani changamoto zilikuwa nyingi sana kwa maana ndio ilikuwa bado mwanzo. Kwanza nimekutana na changamoto ya wasanii ambao walikuwa bado underground.
Ndio.
Yani ilikuwa ni vigumu sana kuwaelekeza sini hisia, yani sini, unajua sini ambazo zinatengenezwa siku hizi zinaendana na nini na hisia.
Ndio.
Sasa walikuwa watu ambao walikuwa wanaigiza bila hisia yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo ilinipatia shida sana kubwa ambayo nilikuwa ninaongea sana yani kuwatombokea sana ili wafikie kwenye zile hisia ambazo nilikuwa nataka ili kufanya kitu kilicho bora ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto kubwa ambayo ilinikumba. Na changamoto ya pili ya ilikuwa tulikuwa bado tuko chini sana, yani tulikuwa tuna msaada wowote ule, tulikuwa tunajitolea kivyetu ya, yani tuseme management tulikuwa hatuna.
Ndio. Ndio.
Ile filamu kwa sasa inafanya vizuri mtandaoni ya, kwa sasa inasimamia kwa miezi 4 nadhani na K12, ila tulishuti kwa njaa Ya, waigizaji walikuwa wanaingia bila kula na tunatoka bila kula.
Ndio. Ndio.
Kiukweli tulijitolea ya.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto ambazo ziliweza kukumba hivyo kabisa kwa hiyo filamu yangu ya kwanza kushuti.
Ndio. Niseme hongera zako, pia niseme kitu kwamba umesema kwamba ni filamu ya Siri Yangu ambayo ilikuwa ya kwanza kudirect. Tokea Siri Yangu mpaka leo kwenye Eborekwa, kuna movie ngapi hapo katikati?
Movie ni nyingi.
Ndio.
Sijui utaniruhusu nizitaje labda.
Unaweza ukazitaja tu, labda hata watu wanaoangalia KB TV sasa hivi wakapitia pitia huko mtandaoni na waka.
Ya. Baada ya Siri Yangu nadhani kuna ilichofuata ni Majini Wawili.
Ndio.
Baada ya hapo ikawa inafuata yani imeshafanya kazi na kundi nyingi sana. Kwa hiyo kuna Mbula, kuna hizo ni series yeah.
Ndio. Ndio.
Kuna Salima movie ya, kuna Tamone ya, kuna hiyo Najuta,
Ndio. Ndio. Ndio.
kuna hiyo Eborekwa ambayo inafanya vizuri siku hizi, kuna Yane Achi ya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani ndo kazi ambazo kwa sasa mimi kama mimi nimeona kwamba zimefanya vizuri ambazo mimi mwenyewe nimezitendea haki ya.
Ndio. Ndio. Hivi kuna filamu ambayo uliwahi kuifanya kati ya hizo ulizozitaja ukasema hii sijaitendea haki?
Ipo. Majini Wawili ya.
Ndio.
Majini Wawili sikuitendea haki kwa maana kitu kilichoniboa zaidi ni yule ambaye nilimtia, yani alikuwa kama vile starring ya yule ndo alinitoa kwenye mood kabisa.
Ndio.
Mpaka kwa leo watu ambao nifuatilia nimeishia kwa namba 3, lakini mpaka kwa namba 4.
Ndio.
Yaani ile namba 4 nimeitia kwanza store ya, kwa maana niliona haijaenda vizuri.
Ndio. Ndio. Oh, hivi lini labda waitegemee hiyo movie?
Nadhani kitu ambacho kilikuwa kinazuia zaidi ilikuwa hiyo movie ya Eborekwa, na nadhani kwa sasa nimeshapandisha episode 4 na nadhani siku hizi 2 ni namba 5 itapanda ya Eborekwa, ndo final, ndo ilikuwa inazuia kwanza hiyo Majini Wawili namba 4 kutokupanda, lakini kwa jinsi nimeimaliza Eborekwa, basi wategemee kwenye next week tutaipandisha ili nayo imalizike.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Na niseme mpaka muda huu kuna wasanii wako wangapi ambao umeshafanya nao kazi ukasema fulani hata kama akitoka kwangu akienda kwa mtu mwingine lazima afanye kitu kizuri?
Ya, kuna dogo fulani hivi ambaye anaigiza kama mzee, yani na karakta zake anajibandika bandika sana ndevu.
Ndio.
Watu wengi wanadhani kwamba ni Jackson, ya, lakini sio Jackson.
Ndio.
Ya, huyo dogo anaitwa Gatuso Anyanga.
Ndio.
Ya, huyo dogo kiukweli namwamini sana, na siku zinazokuja kwa jinsi ninavyoona, huyo dogo atatoboa sana, yani atatanga sana.
Ndio. Vizuri sana. Una kipi sasa cha kushauri madirekta wengine wenzako ambao mko kwenye kazi moja sasa hivi kwa kile ambacho unaona wanafanya?
Ya, kiukweli ni kuwaambia kwamba tuendelee tu kushikamana, kwa maana ukiangalia sisi madirector wa filamu na wa muziki tuko tofauti sana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa upande wetu wa sisi wafanya filamu tuendelee tu kushikamana, tuendelee kupana moyo na kuendelea kusapotiana hasa kwa promo, kwa maana siku hizi bila promo sijui.
Ndio.
Ya, sijui kabisa. Ila nashukuru Mungu kwa maana movie zangu mimi ziko zinapokelewa vizuri. Ya, siku K2 kwa siku, K1 kwa siku, ya nashukuru Mungu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana tu, tuendelee kukosoana pale labda mwenzako anaweza kuwa anakosea, ukawa unamuelekeza, ya, ili tuendelee kuboresha mambo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikawashauri, tupendane tu na tuendelee kuwa bega kwa bega sisi wote.
Ya, tukiachana na Elimika, yupi director mwingine ambaye unamfahamu?
Ni wengi tu, wengi tu sana.
Ya, asili yetu kwenye KB TV tunakuwa na asili ya kuwataja watatu ambako kwenye hao watatu anapatikana mshindi mmoja. Hapo tukiachana na Elimika unataja watu watatu ambao wao watatu mmoja atakuwa ni mshindi kati ya hao watatu.
Ya labda kwenye njia ya filamu ama music ama director wote tu ule.
Hapa tunaongelea filamu kwa sababu ya wewe kama mwana filamu vile vile.
Filamu. Yeah. Nadhani atakuwa Bright Justin. Yeah.
Ndio.
Wengine wanafahamu Justin Kaluta.
Ndio.
Ya, huyo bro anaweza sana, namkubali.
Ndio.
Ndio.
Oh, wengine labda ni huyo mmoja.
Ya, kuna Mr. Wache, ya Wache Pro, ya ni director na ambaye anaweza.
Ndio.
Na vile vile kuna director Elia, huyo naye ni director ambaye namfuatilia sana kabisa, Eli Radi, ya naye anaweza.
Ndio, vizuri sana. Labda neno lolote na mwisho umalizie kuambia mashabiki wa KBTV wasisahau kusubscribe channel yetu. Pia kama na wewe una channel yoyote ambayo unaweza kuwafahamisha wasisahau kusubscribe pia na channel yako, ili kwa kumalizia malizia.
Ya, kiukweli nashukuru sana kwa maana ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Pia nashukuru kwa wito wenu.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho naweza nikaambia mashabiki kwamba tuendelee tu kuenjoy na vitu vikali ambavyo ELI MIKA anaendelea kuwapikia.
Ndio.
Nadhani tunaendelea kuboresha mambo. Suni kutatoka kigongo kingine kipya.
Ndio.
Kwa hiyo msituchoki, tunaendelea kuwaburudisha sana. Yaani filamu zangu ndo naziita ni anti-stress. Yaani ukiwa kwenye mawazo mengi, ukiwa unaangalia filamu zangu ambazo mimi nimefanya, kiukweli zitakutoa stress ya. Kwa hiyo ndio hivyo. Tuendelee tu kufuatilia chaneli zetu. Kwa sasa nina chaneli tatu tuseme ya.
Ndio.
Kuna MKC Production, yani Charles Bilicha ya. Na kuna Mr. Mtumishi TV na ya kwangu binafsi ELI MIKA the DJ.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hizo channel tatu utapata vigongo vyote ambavyo mimi nimeenda kuvitengeneza.
Ndio.
Tuendelee kuvisupport, tuendelee kusubscribe channel yetu, vile vile tuendelee kufuatilia BKTV ambayo ni TV yetu ya jamii. Basi tuendelee kuisupport sana na tuendelee kuweka sabu zetu kwenye TV pendwa.
Poa, ngoja turudie hapo. Oh, ni KB TV kitu kama hicho.
KB TV ya KB TV.
Yeah. Yeah.
Haya.
Vizuri sana. Asante, ulikuwa nami Isaac Istumaeladi, nyuma ya kamera yuko Boaz. Asanteni sana.
Hii ni KB TV Online. Backlash. Ni yetu